Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni amelitaka Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini kusimamia vizuri maagizo yaliyotolewa na viongozi wakuu wa serikali ya kutoruhusu baadhi ya viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi wa maeneo husika kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa, na kushangaa pia bado wanaendelea kufanya mikutano hiyo ya hadhara bila kuchukuliwa hatua yoyote na jeshi la polisi.
Wananchi sasa hivi wanahitajika kufanya kazi za maendeleo, na waliopewa dhamana ya wananchi kusimamia wapewe nafasi kufanya hivyo, kwa maana serikali mbili za CCM na wabunge na wawakilishi wa vyama mbalimbali katika majimbo yao. Kwa tunatarajia mikutano ya hadhara ifanywe na viongozi waliochaguliwa kihalali na wananchi katika majimbo yao. Hao ndio maelekezo ya serikali. Lakini leo naona Kaskazini Unguja mzee ameachiwa akifanya hayo mambo aliyofanya, ambayo Amiri Jeshi Mkuu alishaagiza, waziri wa mambo ya ndani alishaagiza, naibu waziri wake alishaongeza nguvu. Sasa mimi nataka kuacha maswali hapa kwa jeshi la polisi. Bahati mbaya leo kamishna hapa hayupo, lakini ujumbe utamfikia.
Lakini pia makamu wa pili wa rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amekazia kwa kusema kuwa viongozi hao wa kisiasa wanaofanya mikutano hiyo ya hadhara wanafanya makosa.
Si kiongozi wa chama chochote. Kule anaitwa mshauri. Huko alikokwenda huko anaitwa mshauri. Sasa chama kinakuwa na mshauri kabla hakina kiongozi, hakina mwenyekiti, hakina katibu mkuu, hakina wajumbe kamati kuu. Basi mshauri mshauri tu. Sasa huyu mtu hana hata chama, hana hata uongozi wa chama chochote. Sasa tunampaje na hiyo nafasi? Kama tunafanya mkutano hadhara, tunafanya kwenye majimbo yetu. Kama mimi yuko Mahonda napiga mkutano wangu hapa basi. Sasa na wewe bwana huyu uliomtaja angekuwa na jimbo angekwenda kufanya kwenye jimbo lake. Lakini hana. Tuseme angekuwa kule Mtambo ndio jimboni kwake, angekwenda huko. Lakini kule hana jimbo. Mwenye jimbo lake hakatazwi kufanya mkutano wa hadhara ndani ya jimbo. Lakini sasa bwana anatoka huko anakwenda Mkokotoni kufanya mkutano wa hadhara, anafanya makosa. Na kama itokea hivyo, mimi vile vile nawalaumu polisi, kwa nini mwachia? Ndio ile swali lako. Tunamuogopa? Mimi simuogopi. Simuogopi leo, kesho na miaka inayokuja.